Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mfano wa mja ambaye anatekeleza ibada yake kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala ni sawia na mfano wa buibui anavyojenga utando. Mie wako Abdurazak Inguti anakukaribisha katika ukumbi wa Kiislamu, mada yetu ya leo ikiwa ni aya za Suratul Waqi'a zenye kuwa dhibitisho la ufufuo wa binadamu. Kwa mujibu wa Suratul Waqi'a, kutakuwa na vikundi vitatu vya watu katika siku ya Kiyama. Kikundi cha kwanza kikiwa ni kundi cha watu ambao watakabidhiwa vitabu vyao kwa mkono wa kulia, na kikundi cha pili ni kikundi cha watu wa kushoto ambao watakabidhiwa vitabu vyao kwa mkono wa kushoto. Kikundi cha tatu kitakuwa ni kikundi cha watu waliokimbilia kutekeleza ibada ili kumfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya yanapatikana katika Suratul Waqi'a ambayo inazungumziwa na Sheikh Abdulmalik Moshi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa, amma ba'd. Watukufu watazamaji, leo biidhnillahi taala nataka tuzungumzie Suratul Waqi'a. Katika Suratul Waqi'a kuna hujja tano, evidence Allah subhanahu wa ta'ala ameleta kwa baadhi ya watu duniani wanakataa jambo la ghaibiyat na jambo la kufufuriwa yaum alqiyama, kwamba kuna yaumu jaza, yaumu dini, siku ya malipo. Yule anayefanya mema duniani atalipwa mema siku ya Kiyama, ataingizwa katika janna, na yule anayefanya maovu na vituko duniani na madhambi, siku ya Kiyama atalipwa adhabu na ataingizwa katika moto wa Jahannam. Suratul Waqi'a, watukufu watazamaji, ni sura katika silsila ya Qur'ani ya nambari 56 na ni Suratul Makia. Ilitelemka Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Maka kabla ya hijra, na aya zake ni aya 96 aya katika Qur'an, katika Suratul Waqi'a. Kwa katika Qur'an ni sura nambari 56, aya zake ni 96. Suratul Makia. Suratul Waqi'a ukiisoma mwanzo, Mwenyezi Mungu amezungumzia habari ya Kiyama. Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja. Allah anazungumzia habari siku ya Kiyama na kishindo na mambo yatakavyokuwa siku ya Kiyama. Hali itakuwa ni nzito, mambo yatakuwa ni makubwa siku ya Kiyama. Kisha Allah katika Surati Al-Waqi'a akazungumza kwamba kutakuwa na grupu tatu. Allah akasema, wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama wasabiquna sabiqun. Kutakuwa na watu mkono wa kulia watapatiwa kitabu chao na mkono wa kulia pia, na watu wa upande wa lefti, na kuna wale sabiquna sabiquna. Duniani ni watu wanaenda haraka sana katika ibada, haraka sana katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na hawa watakuwa karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wasabiquna sabiquna, waliokuwa wanashindana katika ibada, wanashindana katika mambo ya kheri duniani, wanashindana katika mambo matukufu, mambo ya kumjua Allah na kumwabudu Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakifata yote aliyokuja nayo. Hawa pia siku ya Kiyama watakuwa mbele, wasabiquna sabiqun. Kwa Allah pia kataja katika Surati Al-Waqi'a, siku ya Kiyama kutakuwa na grupu tatu. Kisha Allah kaendelea akataja katika Surati Al-Waqi'a watu wa janna wa hurul ainu, na watapata wanawake warembo katika janna, hurul ainu kaamthali lu'lu'il maknun, utafikini zile lu'lu'ul maknun, jazaan bima kanu ya'maluna. Akataja wafakihatin kathira la maqtu'ati wala mamnu'a, Watu wa janna watapata matunda hayana kukatika kwamba kuna season hii na season ya mvua. Hapana, season zote matunda yanapatikana, wala mamnua, wala hakuna kuziwiliwa kwamba huyu ana kansa, huyu ana sukari, huyu ana maradhi pressure, huyu ana kadha wa kadha. Unakula tu. Haya maradhi yanapatikana duniani, ndio kuna mitihani. Mara unasikia fulani ana maradhi, ana huzuni. Katika janna hakuna maradhi, wala hakuna uzee, wala hakuna njaa, wala hakuna kwenda haja kubwa wala haja ndogo. Ni neema tena, khalidina fiha abadan. Walahmi tayri mimma yashtahun. Allah sema na kutakuwa na nyama za ndege mimma yashtahun, katika wale ndege ambao wanawatamani na kuwataka. Ndege anapita juu mbele yako tu, ukishamtamani tayari ameshajitengeneza, kama ni fly unamla, au kama nyama choma unakula katika janna. Mwenyezi Mungu atuingize katika janna mimi na nyinyi. Tena katika surati Al-Waqi'a Allah anaendelea kataja watu wa moto wa Jahannam. Wa ashabu shimali ma ashabu shimali fi samumi wahmum wa dhilli min yahmum la barid wala karim. Anataja adhabu ya moto wa Jahannam, watu watakavyoingia motoni, wale wenye wanaofanya maovu na madhambi duniani na wale waliomkufuru Allah na wanafanya maasi wataingia katika moto wa Jahannam. Akasema Allah, shajarata min zaqum, watakuwa nakula matunda ya mti unaitwa zaqum. Yale matunda yana miba, akishakula anameza na mkwama kwenye koromeo, halafu ule matunda yenyewe ni machungu, hayana mfano wake, na wanachomeka katika moto wa Jahannam. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juruda ghairaha liyadhuku al'adhab. Allah anasema wakichomeka motoni, hii ngozi kishaungua, anawabadilishia, anawapatia ngozi nyingine ili wapate kuonja adhabu ya Allah katika moto wa Jahannam. Pahala pabaya, wa bi'sa almasir. Allah sema fabisa mathiwa almutakabbirina, ni pahala pabaya katika moto wa Jahannam watakapoenda kukaa watu wenye sifa ya kiburi duniani. Kuna mmoja ananihadithia, yeye ni manager katika kampuni fulani, anapenda sana sharafu, utukufu wa wewe umwite bosi ama saa. Ukimwita na jina lake hauna adabu, unapatiwa andika barua, una apologize. Na ukimwita na jina lake mara mbili unaandikiwa barua, hauna kazi. Kiburi hiyo. Yaani anataka kuitwa bosi ama saa fulani saa fulani, ukimwita na jina lake hauna adabu hiyo. Hii ni kibri. Na Mtume anasema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, hawezi kuingia katika janna mtu ambaye ana sifa kidogo ya mdudu chungu katika moyo wake, sifa ya kibri, ima na cheo kazini au amesoma sana, ana ilmu, anadharau wenzake. Mtume anasema alkibru, kibri nini? Batilu lhaqi wa ghamtu nnasi, ni kukata ile haki unayoambiwa na kudharau watu wengine. Au una pesa wewe unadharau watu ambao ni maskini. Hawa watu fabisa mathiwa almutakabbirina, Allah anasema ni pabaya kabisa watakapoenda katika moto wa Jahannam watu ambao wana sifa ya kiburi. Katika Suratul Waqi'a. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta huja tano ambazo ni aya. Kuna baadhi ya watu wanakataa ghaibiyat, wanakataa kufufuriwa, wanapinga, wanakanusha. Allah akaleta evidence kwa watu kama hawa. Leo hii kuna watu wana imani zao kwamba ukifa Nairobi unafufuliwa Amerika, unaendelea na life kama kawaida. Wapo. Kuna watu wanaabudia ng'ombe, miti, mawe, nyota, binadamu. Mmoja ananiambia kuna mtu alikuwa anachunga ng'ombe wake Masai, basi akapita mtu anaabudia ng'ombe, akamwona wale ng'ombe wameingia katika barabara, gari zinapita, kawafuata na fimbo, akaanza kuwapiga wale ng'ombe na anawatoa katika barabara. Yule jamaa anaabudia ng'ombe akasimamisha gari yake, akamwambia, wewe unapiga Mungu wetu sisi, huu ndio Mungu wetu, ana manufaa, anatupatia maziwa na nyama, Mungu wetu nampiga, na mimi nakupatia 100,000, lakini mwachie Mungu, usimpige. Mwambie ndio, akapatiwa 100,000, mwache Mungu ahale vile anavyotaka aende zake. Mungu ndo ng'ombe.
Basi akachukua 100,000 akawacha, baadaye akachukua wale ng'ombe wake akaenda nao mpaka nyumbani. Na ndio maana Allah anasema mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliyaa kamathali al-ankabut ittakhadhat baita wa inna awhana al-buyuti la baitul ankabuti law kanu ya'lamun. Mfano watu ambao wanaabudia Mungu tofauti na Mungu mmoja, la ilaha illa Allah, mfano wao ni kama spider ametengeneza nyumba yake. Allah akasema wa inna awhana albuyuti albaitul ankabuti law kanu ya'lamun. Na nyumba zilizokuwa ni dhaifu duniani ni nyumba ya spider light, kama ungekuwa na akili wale watu, yani nyeshe mvua kubwa ama jua, spider anasema ngoja nikaugame mvua katika nyumba yake. Nyumba ya spider vile inavyoonekana ni sawa sawa na mtu ambaye anaabudia Mungu tofauti na Allah mmoja. Wengine wanaabudia Mungu wa tende, akisikia njaa anachukua ile tende anakula, anakula Mungu wake. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza akasema katika Suratu-I-Waqi'a, akasema afara'aytum ma tumnun, afara'aytum ma tumnun antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun. Akasema je, mmeona yale manii mnayoyaweka katika uterus ya mama? Afara'aytum, je mmeona ma tumnun, yale manii mnayoyaweka katika uterus ya mama. A antum takhluqunahu am nahnu al-khaliqun, je nyinyi ndio mnayeumba kiumbe ama sisi ndio tunayeumba? Ni sawa sawa na yule mkulima ameenda amelima ameweka maharagwe katika ardhi, hana uwezo wa kuleta mvua, namwachia Allah. Sasa yule baba amechukua haki yake ya ndoa kwa mke wake, akaweka maji ya uhai, tena ni malayin, lakini ile ovali ya mama inahitaji yai moja tu, anaweka katika uterus ya mama, anamwachia Allah kazi yake kuumba. Tena zinakuja zile cells za macho, masikio yatakuwa hapa, mdomo utakuwa hapa, mamilioni. Tena katika surati Almu'minun Allah anasema walaqad khalaqna al-insana min sulalati min tini thumma ja'alnahu nutfatan fi qarari al-makin fakhalaqna nutfatan alaqatan fakhalaqna alaqatan mudghatan fakhalaqna mudghatan idhama fakasawna idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhara fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Allah anasema walaqad khalaqna al-insana, tumemuumba mwanadamu kutokamana na udongo, tabaka mbali mbali mbali. Na ndio maana kuna binadamu wengine ni weupe, wengine wahindi, wengine weusi, hakadha. Allah anamtaja hapa Adam alayhi wa ala nabina salatu wasalam, baba yetu Adam. Thumma ja'alnahu nutfatan, kisha Adam ameumba kutokamana na udongo. Na wewe unakula chakula kinachotokamana na udongo, nyumba yako unayoishi inatokamana na asili yake ni udongo, nguo zako, maji yako yani huwezi ukaishi wewe binadamu mpaka utumie material ambayo yanayotokamana na ardhi. Kwa asili yetu ni ardhi, na Allah anasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, tumekumbeni kutokamana na udongo na mkifa mnazikwa katika udongo. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, siku ya kiyama Allah atakufufueni kutoka katika udongo taratan ukhra, mara nyingine. Akasema antum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun, je, nyinyi ndio mnayeumba kiumbe katika tumbo la mama ama sisi ndio tunayeumba? Allah kaumba baada ya siku 40 akaumba alaka ikawa ni damu. Baada ya siku 40 ikawa ni mudgha, nyama nyama, ndio ile chromosomes zinachanganyikana kutokamana na maji ya mama na ya baba. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema katika ile rahmu ya mama, maji ya baba yakiwa ni mengi zaidi kuliko ya mama, biidhnillah anazaliwa mtoto wa kiume, na maji ya mama yakiwa ni mengi kuliko ya baba, biidhnillah anazaliwa mtoto wa kike. Hakadha hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kisha Mwenyezi Mungu anapulizia roho, kisha inakuwa ni kiumbe katika tumbo la mama. Allah vile anavyoumba, wayusawwirukum fil arhami kaifa yasha, Mungu anakutengenezeni katika tumbo la mama namna anavyotaka. Kisha nini kinachotokea? Allah anapulizia roho, anatuma malaika, anaandika, unaandikiwa riziki yako katika tumbo la mama, unaandikiwa wewe ajali yako na matendo yako, na unaandikiwa kama atakuwa ni mtu mwema duniani au mtu muovu. Haya yote mtu anaandikiwa katika tumbo la mama. Thumma nukhrijukum tifla, Allah anasema tunakutoweni bado ni wadogo. Tifla. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema Afara'aytum ma taharthuna, je, hoja nyingine, mnaona yale mashamba mnayoyalima, antum tazra'unahu am nahnu zari'una, nyinyi ndio wenye kumeesha ile mimea mazao, am nahnu zari'una, ama sisi ndio wenye kumeesha. Lau nashau la janna hutama fadhaltum tafakkahuna, tungetaka tungeleta kiangazi. Angalia kama watu wa Nabii Nuhu, imekuwa kiangazi miaka 3 hakuna mvua, kina mama hawazai, ikawa ni mtihani mkubwa. Ndio wakamfuata Nabii Nuh akawaambia, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Hoja nyingine Mwenyezi Mungu anasema, faraitumul maa alladhi tashrabuna antum anzaltumuhu minal muzin am nahnu munziluna, angalieni maji mnayokunywa, wajanna minal ma'i kulla shay'in hayy, Allah amejalia kutokamana na maji kila kitu kipate uhai. Nyinyi ndio wenye kuleta mvua ama sisi ndio wenye kuleta mvua? Allah anasema hivyo tena, anatumia ile ta'dhim, kujitukuza, anasema sisi ndio tunaleta mvua. Lau nashau la jannahu ujajan falaula tashkuruna, tungetaka tungejalia yale maji angekuwa ni maji ya chumvi. Kwa nini hamleti shukurani kwa Allah? Watu wa Firauni lanatullahi alayhi, Allah alijalia akawaletea adhabu. River Nile ikawa ni damu, bohori zote zikawa ni damu, maji yote ikawa ni damu tu. Wakasalenda, wakaenda kwa Nabii Musa, tuombee kwa Allah. Wakamwa Musa kaomba, ndugu yake Musa Harun anasema amin amin, Mungu akawatolea ile hali. Niambie ndugu yangu mtazamaji, kama Allah atajalia maji yote tunayokunywa yawe ni maji ya chumvi, nani atasurvive katika maisha katika dunia hii? Hii yote ni rehma ya Allah kwetu sisi. Sasa kwa nini unakataa kufufuliwa? Kwa nini Allah anasema fanya ibada, hutaki kufanya ibada? Kwa nini unafanya shiriki, unafanya maasi katika ulimwengu? Muogope Allah ndugu yangu mtazamaji. Hizi ni hoja Mwenyezi Mungu amezileta evidence katika Suratul Waqi'a kwamba tutakufa, Allah ametuumba, na katika dunia hii tutaishi na tutakufa, na baada ya kifo tutafufuliwa siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama kila mmoja wetu atalipwa kutokamana na matendo aliyokuwa anayatenda hapa duniani. Na kuhusia ndugu yangu na mimi kwamba fanya matendo mema duniani, ndio siku ya Kiyama uwe pahala salama, Mwenyezi Mungu akuweke mbali na moto wa Jahannam, uingie katika janna. Na Mungu anasema Allah, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza, atakayeepushwa mbali na moto wa Jahannam siku ya Kiyama akaingizwa katika janna, huyo ndio kafuzu. Mungu mimi na nyinyi atuweke mbali na moto wa Jahannam, atuingize katika janna pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Toban, hilo ndilo dhibitisho la ufufuo wa binadamu. Na hivyo basi namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie wewe na mimi tuwe ambao tutakabidhiwa vitabu vyetu kwa mkono wa kulia. Tuingie katika kitengo cha madrasa ili tupokee elimu ambayo wamejifunza watoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Luqman Mahmud. Niko katika Madrasatul Nur Islamu Bisil. Niko hapa mbeleni kuwasomea Suratul Fit. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha as-samaa'u infatarat wa idha al-kawakibu intadharat wa idha al-bi'aru fujirat wa idha al-quburu bu'thirat alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Ya ayyuhal insanu ma gharaka bi rabbikal karim alladhi khalaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Kalla bal tukadhibuna biddin wa inna alaykum la'afidin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, tumepata kukamilisha kukumbushana kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alikadiria leo hii. Biidhnillahi Ta'ala tukutane wiki ijayo, lakini kumbuka tunaweza kuwasiliana katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @UkumbiWaKiislamu Channel 1. Tuwasilishie maoni yako, mapendekezo yako na maswali ambayo ungependa tuwafikishie Sheikh, na inshallah tutafurahi sana kusikia kutoka kwako. Mpaka wiki ijayo, ma'assalam.